Lakini kwanza tulianza kujiombea amani wenyewe. Tunaomba amani kwenye sala, alafu baadaye tunakuwa sisi eti tuwe ndiyo chanzo cha kuvurugika amani. Utekaji, suala la utekaji, mtu wa kwanza kulipiga vita anatakiwa awe ni Muislamu, kwa sababu utekaji ni katika jumla ya kuvuruga amani, lakini utekaji ni katika vitu ambavyo Uislamu unapiga vita. Tumesema lengo la pili katika malengo ya sheria ni hifdhu nafsi, kuhakikisha mwanadamu analindwa na kutunzwa. Kwa nini atekwe mwanadamu? Kwa nini mtu atekwe? Na kwa nini Waislamu wasilipige vita? Tatizo liko wapi? Nani anayeteka? Utekaji ni jambo baya, lipigwe vita, lakini swali liko hapa, mtekaji ni nani? Wal asr. Kwa nini mtu atekwe? Na kwa nini Waislamu wasilipige vita? Tatizo liko wapi? Nani anayeteka? Utekaji ni jambo baya, lipigwe vita, lakini swali liko hapa, mtekaji ni nani? Mchungaji Kitima, katibu mkuu wa kanisa Katoliki. Kama viongozi wa dini ni lazima tushtuishe nalo na tuumizwe nalo, hata kama sio Muislamu, lakini yule ni kiongozi mwenzetu wa dini, kavamiwa. Ukilifurahia kesho linaweza likakutokea. Tulimsikia Kitima akisema alivamiwa, lakini sasa nani waliyemvamia? Nani waliyemvamia? Ndio kwenye swali hapa. Tusimbebeshe fulani ama fulani, ni lazima atafutwe aliyefanya hili ni nani. Ninaamini wao wenyewe Katoliki wanaweza kuisaidia serikali kumjua ni nani. Ninaamini hilo. Pale Kurasini ofisini kwao kuna kamera, nami najua. Hebu basi warahisishe kazi, hizo kamera waikabidhi serikali, atajulikana nani aliyeingia. Itakuwa ni vichekesho tuambiwe kuna mtu kaingia Ikulu kafanya ya kufanya na kaondoka hajulikani. Ikulu haina kamera. Waislamu wanaiomba amani kwa siku mara 17. Kwa hiyo mnaomba kwenye sala, lakini baadaye mnaivuruga kile mlichokiomba. Faya humata alislami wa hurras alaqida usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jal wa man yattaqi llaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Na usieni na kujihusia binafsi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ucha Mungu, kubadilika, kukaa katika mstari wa sawa ni jambo bora, faraja na ufumbuzi wa maisha ya mwanadamu kuanzia katika dunia yake na hata baada ya kuondoka kwake katika dunia. Suluhu yake, faraja yake ni ucha Mungu. Hakika ninyi siku ya Kiyama mtajaulizwa mpaka kuhusu utunzaji wa mazingira na mifugo yenu. Haya pia mtajaulizwa siku ya Kiyama, vipi mlitunza mazingira? Eti iwe ni jukumu la kutuambia serikali? Sisi ni wanadamu, lakini ongezea, sisi ni Waislamu. Kutunza mazingira ni jukumu letu, mifugo yetu ni jukumu letu. Usipotunza na kuthamini chako, utatolea macho vya wenzako. Nchi ni nyingi duniani, lakini katika nchi hizo Tanzania imo, na Mungu ameamua kwa hiari yake kuwa sisi tuwe ni Watanzania, ndiyo yetu. Ikiwa mnajitambua kwamba Tanzania ni yenu, munaitunza, munaithamini. Waje watu kutoka mataifa mengine nje ya Tanzania, sawa ni Afrika, Ulaya, Asia, wakija waone watu hawa wanatunza na kuithamini nchi yao na wanaijali. Ulinzi wenu, utu wenu, udugu wenu, amani yenu. Tunza chako, umia na maharibiko ya kwako. Unaumia na azimio yako, Inakugusa Azimio yako, inakugusa Temeke yako, inakugusa Dar es Salaam yako, inakugusa Tanzania yako. Na wewe Mdengereko, Rufiji yako inakuumiza, Mzaramo, Msanga yako na Mkamba yako inakuumiza, wewe Msukuma, Mwanza yako inakugusa, Mnyamwezi, Tabora yako inakuumiza. Tunza chako, thamini chako, ili usije ukatolea macho vya wenzako. Usione kuwa si jukumu lako. Usifanye kichwa chako kuwa kama CD ya kurekodi. Kila unacholetewa unachukua, unaweka kichwani, na wewe unakurupuka. Nini hatima ya hicho unacholetewa? Ikitokea leo ama kesho, mimi na wewe tumekufa kabla ya uchaguzi, alafu tukatengeneza misingi ya kuharibika utulivu na amani katika nchi yetu, tumewaachia Tanzania gani watoto wetu, wapwa zetu, wajukuu zetu? Umehamasishwa nawe ukaripuka, ukaamini kuwa hii ni dini. Unaposoma sheria kuna 5 goals. Ukisoma sheria kuna malengo ya Uislamu makuu matano. Ukisoma sheria, narudia, kuna malengo makuu ya sheria matano. Chukua mawili ili tuendelee na hutuba yetu. Hifdhu nafsi min daruriyati lislam, moja. Mbili, hifdhu lmali min daruriyati lislami. Katika matano hayo mawili yaweke kwenye hutuba yetu ya leo. Sio ubabaifu na kufatisha mihemko ya watu.
Hata kwa nyimbo hii Mungu akatuhurumia.
Kumtunza mwanadamu, kumlinda mwanadamu ni katika vitu vilivyokuwa lazima katika Uislamu. Hili ni lengo katika malengo. Lengo la kwanza kabisa ni hifdhu dini, lazima dini itunzwe, ndio lengo la kwanza. Lakini lengo la pili, mwanadamu alindwe na atunzwe katika Uislamu. Wewe kama Mtanzania ukiongezea Muislamu, huna mashaka na Utanzania wako. Nini mchango wako kuhakikisha mwanadamu wa Tanzania kwanza, kisha wa nje ya Tanzania anakuwa katika amani na utulivu na raha? Mwanadamu alindwe, usije ukaona ni kitu cha kawaida. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alifika akasema, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Wasomaji wanajua ni ali ya kamali. Muislamu wa kweli kweli, Muislamu aliyekamilika, anayejua dini yake na kumpenda Mungu wake na kumpenda kiongozi wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni yupi? Ni yule ambaye Waislamu wenziwe wapo katika amani, kero, manyanyaso, mateso ya mkono wake, hata ulimi wake. Asidhurike mtu kwa makusudi yako, kwa ulimi wako. You are really Muslim. Wakati umepanda katika mimbar unahamasisha machafuko, alafu unajiita kiongozi wa dini. Angalia nini kinakwenda kuwakuta wale. Mathalan, wewe unajiweza, wale unaowahamasisha hawajiwezi, hawana mjomba, hawana shangazi, hawana kaka serikalini, yamewakuta, nani anakwenda kuwasaidia? Wewe unajiweza, una mapesa yako, una nafasi yako, lakini unawachongea wengine na kuwatia katika matatizo, wanakwenda kukutana na misukosuko. Nani anawasaidia? Kuwa Muislamu mwenye huruma na watu hawa, nao ni wanadamu. Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wenzake wanakuwa katika amani. Ukichukulia Neno lenyewe Uislamu lenyewe ni peace, ni full amani, ndio Uislamu, al-Islam. Achana na swala za sunna, achana na sala za sunna, swala za fardhi. Waislamu wanaiomba amani kwa siku mara 17. Kwa hiyo mnaomba kwenye sala, lakini baadaye mnaivuruga kile mlichokiomba. Inakuwa kama wale ndugu walioondokewa na ndugu yao wanaposwalia maiti. Wa wenyewe walioondokewa wanakaa pembeni, wanaoomba dua ni watu wengine, sio wafiwa. Alafu wanasema Allahumma la taharimna ajrahu wala taftinna ba'dahu. E Mwenyezi Mungu, usitunyime malipo ya msiba uliotufika baada ya kuondoka ndugu yetu. Wala taftinna ba'dahu, na usituvuruge na kututia katika magomvi baada ya kuondoka ndugu yetu, tuendelee kuwa katika amani. Wanaomba dua sio waliofiwa, waliofiwa wamekaa pembeni, baada ya muda gomvi linaanza. Kwa sababu gani? Wao sio waliomba dua ile. Sasa na sisi tunakuwa katika swala, tunakwenda kuomba amani. Katika tahiyatu mnasemaje? Assalamu alaina wa ala. Hapa mwanzo haikuhusika wacha Mungu, ni alaina tu, muda wa kuwa Muislamu. Assalamu alaina ay maashira almuslimin, amani itufike sote Waislamu, lakini sigote kwetu tu, wa ala ibadillahi as-salihin fi shatta nawahi al-ardh, lakini amani wafikie waja wa Mungu wema popote walipo duniani, wawe katika amani. Lakini kwanza tulianza kujiombea amani wenyewe, tunaomba amani kwenye sala, alafu baadaye tunakuwa sisi eti tuwe ndiyo chanzo cha kuvurugika amani. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasaw bilhaqqi watawasaw bisabr. Barakallahu li wa lakum bilqur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum ma fihi min alayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wad'uuhu wa antum muqinuna bil ijaba. Ahmaduka ya dhal fadli wal ihsan, ya dhal manni wal aman, ya dhal qudsi was subhan. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو الجلال والإكرام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد ولد عدنان صلى الله عليه وعلى آله وصحابته إلى القيام. وبعد، مرة ثانية فأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. سادة المستمعين الكرام، kwa mara ya pili na kuhusieni na kujihusia binafsi kumcha Mungu, kubadilika ndiyo suluhu ya maisha yetu. Qur'ani ilisema waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, yeyote atakayemcha Mungu basi Mungu humfanyia wepesi wepesi mtu huyo kwenye mambo yake.
Biblia inazungumza kwamba ole wa watoto waasi, watu wanaoasi, watu wanaofanya mabaya kwa sababu ya kutaka kujinufaisha wao. Heri uwe mtoto wa masikini lakini mwenye haki kuliko uwe mtoto wa tajiri muuaji.
Hiyo ni laana, hiyo ni laana.
Hata kama watu hawawezi kukufanya chochote sasa,
Kuua mtu, kuonea mtu,
hata kama Mungu amenyamaza hakufanyi chochote sasa,
kutesa watu, kuonea watu,
hata kama watu hawawezi kukufanya chochote sasa,
kuteka watu, kuumiza watu,
hata kama Mungu amenyamaza hakufanyi chochote sasa,
hiyo ni laana, hiyo ni laana, hiyo ni laana.
Itayaona matokeo.
Hiyo ni laana kwa watoto wako, kwa wazazi wako, Hata kama umepiga mpunga mwingi, hiyo ni laana, hiyo ni laana.
Itayaona matokeo. Itayaona matokeo.
Hata kama Mmepata cheo, hamupandishwe cheo, hiyo ni laana.
Itayaona matokeo
Kuua watu, kuteka watu, kutesa watu,
itayaona matokeo
Kuua watu, kuteka watu, kutesa
yako itayaona matokeo yake.
Hiyo ni laana, hata
kama watu hawawezi kukufanya chochote.
Nasema hiyo ni laana, hata
kama Mungu amenyamaza hakufanyi chochote. Sasa hiyo ni laana,
hiyo ni laana, hiyo ni laana,
hiyo ni jamii yako itayaona matokeo yake.
Kumwaga damu isiyo na hatia, laana.
hiyo ni laana hiyo ni Yako itayaona matokeo yake.
Kumwaga damu eti kwa kutumwa, hiyo ni laana.
hiyo ni laana, Yako itayaona matokeo yake.
Kumwaga damu wanaolalamika, hiyo ni laana.
Itayaona matokeo yake.